Watarajiwa ambao mko hapa, tunayo changamoto kubwa ya ukatili kwa watoto wetu. Tunayo changamoto kubwa ya malezi kwa watoto wetu. Watoto wetu wanafanyiwa vitendo vya ukatili sana, wanabakwa, wanalawitiwa, wanapata mimba za utotoni, wanaolewa bado wakiwa wadogo. Sasa wanawake nao waona hapa kwa kiasi kikubwa, na nyie mmejipambanua hivyo, wengi ni wapambanaji, ni wachacharikaji, si ndio jamani? Na kwenye familia zetu asilimia kubwa aidha tuna msaidizi kwa maana ya dada au ndugu anayekusaidia kwenye majukumu ya malezi. Niwaombe sana wakina mama, wanawake wa thamani, mpate muda wa kuzungumza na watoto wenu, mpate muda wa kukagua watoto wenu. Kwa sisi Watanzania wanampanda kwa kiasi kikubwa hatujafikia kiasi cha kumlaza kila mtoto na kitanda chake, kila mtoto na chumba chake. Watoto wetu wanalala chumba kimoja, watatu, wanne, watano, na wanalala mkubwa kwa mdogo. Sasa wanawake, mkague watoto wenu, kwa sababu hata watoto wa kuzaliwa tumbo moja wanafanyana vitendo hivi vya ukatili. Kama una kaka mkubwa analala na wadogo zake wa kike au analala na wadogo zake wa kiume, muwakague na muwasikilize. Tumefanya uchunguzi tukabaini mtoto mkubwa yuko sekondari, mdogo wake yuko shule ya msingi. Huyu mtoto mkubwa akawa anamlawiti mdogo wake ambaye yuko shule ya msingi. Kwa hiyo mpate muda wa kuzungumza na watoto wenu na kuwakagua. Na wamama tuko bize, lakini tupate muda, tutenge hata dakika chache za kuwakagua na kuzungumza na watoto wetu. Tunaamini sana ndugu zetu, na hasa sisi wanawake tuna tabia ya kuamini sana wadogo zetu, wajomba. Tunaambia watoto mjomba ni mama. Jamani, hiyo kitu haipo. Tunaambia mtoto sijui shangazi ni baba. Hatupo kwenye huo ulimwengu. Kwa hiyo niwaombe sana mwalinde watoto wenu. Msiamini ndugu yoyote wa karibu ambaye yupo kwenye familia yako. Usimwamini hata kama umezaliwa naye. Usimwamini kwamba ukimwachia mwanao, mwanao atabaki kuwa salama. Na bahati mbaya sana wanawatisha watoto. Kwa hiyo watoto hawazungumzi. Kwa hiyo hili nalo lizungumza na mimi ni kama mzazi jamani. Tulipobaini hivyo kwenye baadhi ya maeneo tulianza kuchukua hatua, lakini lilituuma kwa sababu tunabaini kitu ambacho kinafanyika ndani ya nyumba kwa mzazi anayesomesha watoto wake pengine shule za gharama, kumbe mle ndani kuna watoto wana maumivu makubwa mno na hawana pa kusemea. Kwa msiamini baba zenu wadogo, sijui wajomba, baba wakubwa, kaka, binamu. Msiamini kabisa ndugu yoyote ambaye unaishi naye kwenye mazingira yako ya nyumbani, kwa sababu mateso makubwa watoto wanayapata kuanzia kwenye majumba, kwenye familia zao, pamoja na shuleni. Na wale mliopeleka watoto boarding, mkiamini watoto wenu huko watakuwa salama, kwa sababu tuko na mambo mengi, muwe mnapata muda wa kuzungumza na watoto wenu wanaporudi likizo, kwa sababu nako huko shuleni wanakumbana na vitendo vya ukatili. Wakina mama mpo? Hili la ukatili naomba kila mmoja alichukue na akalitafakari kulingana na mazingira ya nyumbani kwake, ili tuwalinde watoto wetu kwa faida zetu na kwa faida ya kizazi kijacho cha Tanzania. Na tusipofanya hivyo, kama mnaona mtaani masuala ya mmomonyoko wa maadili, ushoga, sijui usagaji, unaweza ukafuatilia ukakuta familia nzuri, baba wana uchumi mzuri, mama ana uchumi mzuri, au wafanyakazi wakubwa, unaweza ukakuta mara nyingi wanaathirika kwa sababu wazazi wako bize.